Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Siku nyingine tena, mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, karibu sasa hivi. Huu ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vya mkutano wa Injili ambao unatokea hapa mkoani Njombe, maeneo ya Mji Mwema lilipo shirika la Gilgal ambao ndio wadhamini wakubwa kabisa wa matangazo haya. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa ili uweze kuwa na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapofikia tamati. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda na leo ni somo la pili kuhusiana na afya. Na somo la leo linasema chakula bora zaidi. Chakula bora zaidi.
Naam, anza pengine kabla tujaendelea kuna kitu nitaka nikuulize kidogo.
Naam.
Ni chakula gani unapendelea kula zaidi katika maisha yako?
Yaani ninachopendelea zaidi ni wali.
Na anyway, nilitarajia hilo jibu, lakini inawezekana hicho ndio chakula unachopendelea zaidi na inawezekana unakila mara nyingi zaidi.
Naam.
Sasa kitu tunachotaka kufahamu leo ni je, ni sahihi kula chakula ambacho unakipendelea pekee? Basi jibu la hayo maswali atakuwepo hapa Dr. Daniel kwa ajili ya kukuletea hayo majibu. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Tuko na wewe kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Kumbuka huu ni mwendelezo wa vipindi vya mkutano wa Injili na katika sehemu hii ni masomo ya afya. Karibu sana mtazamaji, una nafasi ya kufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube na vile vile Twitter kwa kuandika Star TV Tanzania. Vile vile tuna namba ya simu ambayo unaweza kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako. Leo tuna kwaya pia ambayo itapata kushiriki na sisi. Hawa ni watoto kutoka shule ya msingi ya Gilgal ndio ambao watapata kutuletea wimbo hapa. Na baada ya hapo naomba nitumie nafasi hii tuweze kumnyanyua Mwalimu Emmanuel Chipaka. Huyu ni mkuu wa shule ya msingi ya Gilgal aweze kutufungulia mkutano, na baada ya hapo Daktari Daniel atakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea masomo ya afya kwa siku ya leo. Kumbuka somo kuu la leo ni chakula bora zaidi. Ni kipi? Kaa hapo hapo. Huyu hapa ni Mwalimu Emmanuel Chipaka anatufungulia kipindi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante sana kwa wema wako. Umeona ni vema tuweze kuifikia siku ya leo tukiwa na afya njema, tunasema asante. Lakini pia Mungu, tazama katika muda huu kuna kipindi cha afya ambapo mtumishi wako na daktari wetu Danieli anakwenda kuweza kuwahudumia watu mbalimbali ulimwenguni kote kuhusiana na masuala mazima ya afya. Na leo pia anakwenda kuzungumzia swala zima la chakula bora zaidi. Mungu, tunaomba uweze kuandaa watu mbalimbali kwa kila mahali watakapokuwa wakiweza kusikiliza kipindi hiki cha afya, waweze kubadilika na hatimaye waweze kuleta maboresho katika afya zao. Lakini pia mbariki na mtaalamu huyu Danieli atakapokuwa akisimama kuzungumza na watu katika kipindi hiki, mbariki, mpatie afya na nguvu. Tunaomba pia uweze kutawala kipindi hiki mwanzo na hata mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Lile lililopambwa vizuri.
Shetani kanitafuta anifundishe uovu, nilipokataa akaniita sifai. Mwambie shetani niko chini ya mwamba, Yesu nifiche
Nifiche, niko chini ya mwamba, mwambie shetani niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, mwambie shetani niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Oh yeah, yeah. Aha. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambie shetani, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambie shetani, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Shetani kanitafuta anifundishe uchawi, nilipokataa akaniita mshamba. Mwambie shetani niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Shetani kanitafuta anifundishe uchawi, nilipokataa akaniita mshamba. Mwambie shetani niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Shetani kanitafuta anifundishe uwizi, nilipokataa akaniita mshamba. Mwambie shetani niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Shetani kanitafuta anifundishe uwizi, nilipokataa akaniita mshamba. Mwambie shetani niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
I'm
Ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni.
Wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Tuketi. Ninafurahi sana kupata nafasi hii tena jioni ya leo kwa ajili ya kujifunza mambo muhimu yanayohusu maisha yetu, tukiongozwa na Biblia, neno la Mungu, lakini pia tukiangalia uthibitisho mbalimbali wa kisayansi ambao unagusa vitu vya msingi vya maisha yetu. Jana tulikuwa na utangulizi wa mada yetu ya afya na raha, na tuliangalia utangulizi tu kwamba afya ni nini. Nadhani tulipata kuelewa kwamba afya ni ustawi kamili katika nyanja zote, kimwili, kiakili, kijamii, lakini na hata pia kiroho. Lakini tafiti zinaenda mbali, zinasema kuwa hata kuwa vizuri kifedha na kimahusiano na mambo mengine yote vinakufanya wewe kuwa mwenye afya. Kwa hiyo usije ukasema una afya kwa sababu tu hauna malaria, lakini hakikisha nyanja zote za maisha zimekaa sawa. Hapo ndipo tutasema kuwa una afya bora. Lakini tuliona pia swala la raha. Raha inatufanya tuyapende maisha, na Mungu aliweka raha katika vitu vyote vya msingi ambavyo ni vya muhimu kwa mwanadamu kuendelea kuishi, kikiwemo chakula, lakini hata swala zima la viumbe kuzaliana lingekuwa gumu, huenda leo tusingekuwepo. Sasa leo tunaangazia mada nzuri zaidi ambayo kabla sijaitaja, labda niulize wangapi wanapenda kula? Wanyooshe mikono. Wow. Naona kila, hebu nyoosha kama unapenda kula. Naona sijaona hata mmoja asiyependa kula. Wote tunapenda kula. Sasa somo la leo lina kichwa kinachosema chakula bora zaidi. Chakula bora zaidi ni kipi? Hebu tuanze kwanza kwa kuelewa maana ya neno lishe. Lishe, Waingereza wanatumia neno nutrition. Lishe husisha kuliwa kwa chakula ambacho ndani yake kuna madini na virutubishi ambavyo vinaupa mwili nguvu na kuujenga. Lakini haiishii hapo tu, inahusisha pia mchakato wa kuchukuliwa mwilini kwa haya madini na virutubishi ili seli za mwili ziweze kufanya kazi yake, ziweze kupigana na magonjwa, ziweze kurekebisha mahali ambapo pameharibika, lakini pia kuondoa uchafu na kuufanya mwili uwe katika hali nzuri. Hiyo ndiyo lishe. Kwa hiyo chakula ni kitu cha muhimu sana katika lishe, na ili hizi kazi zote zilizozungumziwa za kujenga mwili, za kupambana na magonjwa na kukupatia wewe uhai, ili ziweze kukufanyika vizuri na kukupatia nguvu, lazima upate chakula kilicho bora. Sasa lishe bora si chakula tu, lakini inazingatia uwiano wa virutubishi na madini katika vyakula kulingana na mahitaji. Mahitaji yanatofautiana. Mtoto mdogo anayezaliwa hawezi kula kama unavyokula wewe mtu mzima, lakini pia mama mjamzito hawezi kula kama wewe kijana au kama wewe mama au binti ambaye hauna ujauzito, unaishi tu wewe kama wewe. Lakini vile vile mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kula kama mtu ambaye ni mzima, kwa sababu mahitaji yanatofautiana. Linaweza kuwa somo refu sana kuanza kuchambua nani ale nini, nani ale nini kulingana na umri na mahitaji, lakini tutaenda kuangalia kanuni kuu na ya muhimu kuliko zote ambayo itakuongoza wewe Aidha uwe mzima au mtu mzima au uwe mzee au uwe mtoto au uwe mjamzito au uwe mgonjwa, uweze kuchagua kupata chakula ambacho ni bora zaidi kwa ajili ya afya yako. Sasa ili tuelewe vizuri somo hili, lazima tujitambue sana kwanza sisi kama wanadamu. Wanadamu tuliumbwa, hatukujileta duniani. Na aliyetuleta duniani, maana hata nikikuuliza wewe ulituma maombi uzaliwe? Eti kila mtu alijikuta yupo. Maana yake kuna aliyetuleta duniani na ni Mungu. Na wakati anatutengeneza kuna utaratibu aliuweka ili sisi tuweze kuyafurahia maisha katika kiwango cha juu. Na huo utaratibu ndio ambao tukiufuata tunaweza kupata uzoefu wa furaha na raha na afya katika maisha katika nyanja zote. Sasa lishe baada ya mwanadamu kuumbwa, kama lilivyo gari linapotoka kiwandani, kama ni lori la Scania, utakuta wamekuandikia kwenye tenki la mafuta kwamba hapa weka diesel tu. Na ukikuta ni gari ndogo labda inatumia petroli, unakuta maelekezo yanakuambia hii gari injini yake ni ya petroli. Sasa wewe ukiweka diesel haitakwenda. Na ukiweka mafuta yaliyochanganywa na maji pia utaleta shida nyingine. Lakini sasa mwanadamu yeye ilikuwaje? Mwanadamu alipoumbwa, Mungu alitoa utaratibu kwamba wewe tumbo lako nikilifananisha na tenki la gari lile nini? Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 29. Baada ya mtu kuumbwa, Mungu akasema, na wapeni kila mmea duniani uzaao mbegu. Hebu jiulize wewe hapo, mimea gani inazaa mbegu? Mimea gani inazaa mbegu? Mahindi yanazaa mbegu, maharage yanazaa mbegu, mchele zile unazoona ndani mule ni mbegu. Alafu anaendelea anasemaje? Na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Machungwa ndani yake kuna mbegu. Tikiti maji sio mti lakini ni tunda, ndani yake kuna mbegu. Embe lile kokwa ndani yake kuna mbegu. Lakini watu wengine wanasema kwamba hata ndizi, wataalamu wa mambo ya kilimo wanasema hata ndizi pale katikati kuna mbegu. Japo tunapata ndizi mpya kupitia migomba, lakini ukiangalia pale katikati ya ndizi kuna vidude vidogo vidogo vyeusi, ni mbegu. Anasema matunda yenye mbegu, kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Kwa hiyo tulivyotoka kiwandani, wanadamu, lile tenki letu sasa la mafuta yanayotupatia energy, nguvu, yanayotufanya sisi tuendelee kuishi na kufanya kazi zetu. Mungu alisema kwenye tenki lako utaweka nini? Matunda, alafu utaweka na nini? Na mbegu. Huo ndio utaratibu Mungu aliotupatia. Sasa ukisoma vizuri Biblia utaona viumbe waliokuwepo duniani hakuwa mwanadamu peke yake. Kulikuwa na mwanadamu na viumbe vingine. Sasa viumbe vingine vilipewa nini? Hatutasoma hilo fungu, lakini ukiendelea hapo mbele anakuonesha kwamba viumbe wengine ambao ni wanyama, ndege na wadudu, wao wote walipewa kula majani. Kwa hiyo kabla ya dhambi kuingia duniani, simba alikula majani, chui alikula majani, mnyama yoyote unayemfahamu anakula nyama leo alikuwa anakula majani, na wanaokula majani walikuwa pia wanakula majani. Lakini mwanadamu alipewa nafaka, alipewa mbegu na matunda. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Na hilo ndilo pendekezo la kwanza la lishe ya mwanadamu kabla ya dhambi. Sasa kwa nini wanadamu walipewa majani? Nilitafiti kidogo katika biolojia. Katika biolojia makundi ya mimea. Mimea ambayo inazaa mbegu ndani yake na matunda ni mimea ambayo mfumo wake au namna ilivyojijenga, neno la Kiingereza wanatumia complex, natafuta Kiswahili kizuri, kwamba sio mimea ya kawaida kawaida, ni mimea ambayo imetengenezwa kwa ustadi zaidi na ina uwezo mkubwa sana wa kufika ardhini chini ili kuchukua vitu ambavyo vitamfaa mtumiaji. Tunajua mwanadamu aliumbwa kwa udongo na kila kilicho kwenye mwili wako kinatoka udongoni, na ndio maana hata ukifa Mungu alisema unarudi wapi? Mavumbini, maana ulitwaliwa kwenye udongo. Sasa Mungu alituambia tule mimea. Kwa nini? Kwa sababu mimea inachukua chakula, Inachukua virutubishi kutoka kwenye udongo ili kuujenga mwili. Ni kweli hatujengi mwili kwa matofali, japo tumeumbwa kwa udongo na matofali ni udongo, lakini kuna system ambayo Mungu aliitengeneza ambayo hiyo ndio inachukua vitu sasa kule kwenye udongo ili kutuletea sisi. Ukiangalia majani, majani ni mimea ambayo ina umbo rahisi, yani sio complex. Wazungu wanasema ni simple, yani ni rahisi, haina michakato mingi sana ya ukuaji na uzalishaji. Sasa kwa nini wanyama wapewe majani afu sisi tupewe matunda na mbegu? Nikueleze kitu kimoja kama ulikuwa hujui. Tofauti kubwa iliyopo kati ya wanyama na wanadamu ni katika akili. Sisi tulifanywa kuwa watawala ili hivi viumbe vingine vyote tuvitii. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatupatia chakula kitakachotuwezesha kuwa na mahusiano mazuri na yeye, kuwa na akili nzuri itakayoweza kutawala hivi viumbe vidogo. Ndio maana tunakumbuka Mfalme Nebukadneza alivyofukuzwa kwenda porini kama wanyama, alikuwa anakula majani tu kama wanyama na akili hazikuwepo. Kwa hiyo kumbe mwanadamu Mungu kutupatia miti ya matunda na yenye mbegu na hizi nafaka ni ili tuweze kuwa na ubongo unaoweza kutawala katika dunia hii. Na ukiondoa swala la akili, mimi nikueleze tu kwamba humo ndani madaktari wanajua, yani ukimchana mwanadamu ndani utaona mapafu kama alivyo kiumbe mwingine, utaona ini kama alivyo mnyama mwingine, na hata nyama yako ukiondolewa ngozi yako, misuli yako ni kama tu nyama nyingine ambazo unaweza ukakutana nazo mahali kwingine, lakini tofauti kubwa inajengwa katika akili na majukumu Mungu aliyotupatia. Sasa mabadiliko yalitoka wapi? Mabadiliko katika lishe ya mwanadamu. Sikia nikwambie, hali haikuwa hivi. Kilicholeta mabadiliko katika swala zima la lishe na chakula kwa mwanadamu ni dhambi. Ilikuwaje? Mwanadamu alipotenda dhambi, kabla ya mwanadamu kutenda dhambi alikuwa amepewa nafaka, mbegu na matunda. Sasa dhambi ilipoingia, hatutasoma, lakini kwa muda wako fungu liko pale, angalia Mwanzo 3 fungu la 18. Mungu akamwambia mwanadamu kwamba sasa kwa sababu umetenda dhambi, ninakufukuza utoke katika bustani ya Eden, ili asije akala matunda ya mti wa uzima akaishi akiwa na dhambi milele. Mungu akamwambia sasa mboga za kondeni zitakuwa chakula chako. Kwa nini Mungu alimpatia mboga? Sikia nikwambie siri. Mwanadamu alipofukuzwa kwenye bustani ya Edeni, kumbuka bustani ya Edeni ndipo mahali ambapo Mungu alikuwa ameweka matunda mengi katika kwa ajili ya kumfaa mwanadamu. Ndiyo sehemu ambayo alikuwa makazi ya asili ya mwanadamu, na kila mahitaji aliyoyahitaji yalikuwa mule ndani. Sasa Mungu alipomtazama mwanadamu kwamba anatoka kwenda nje ya bustani ya Edeni, Mungu kwa hekima yake alijua kuna virutubisho atavikosa, kwa sababu huko nje ya bustani hakuna miti mingi kama iliyoko bustanini. Kwa hiyo Mungu akasema sasa utafanya nini? Utakula na mboga za kondeni. Ndio maana leo pia tunakula mboga za majani. Mfano wa mboga za majani tunazijua: mchicha, spinach, mchicha ndo spinach, Wengine wanasema Chinese. Kuna mboga gani? Matembele, Hapa shuleni tunakula nini? Kuna cabbage. Hizo ni mboga za majani. Cabbage tu, nyingine nini? Kuna mbigiri na nyingine nyingi ambazo mimi sijawahi kuzisikia. Sasa inaonekana mnapenda sana mboga hadi mmefurahi. Sasa baada ya mwanadamu kuwa amepewa mboga, sasa kwenye menu ya mwanadamu sasa tuna nini hapo? Tuna mboga, alafu tuna matunda na nafaka. Hayo ndiyo maelekezo ya Mungu kwamba kwenye tenki lako uweke nafaka, uweke mboga, uweke matunda. Sasa unakumbuka mwanadamu alitenda dhambi tena. Dhambi zikazidi zikazidi, Mungu akaamua kuigarikisha nini? Dunia. Mabadiliko mengine yakatokea. Unajua kabla ya gharika, Mungu akamwambia Nuhu, ingiza safinani wanyama, wanyama safi waingize saba saba, afu wasio safi waingie wangapi wangapi? Wawili wawili. Unajua Mungu ana akili, anaona mbele. Kwa nini Mungu alisema walio safi waingie saba saba? Kwa sababu alijua matumizi yao yatakuwa mengi, matumizi yao wanyama yatakuwa mengi. Gharika ilishuka.
Ikafunika mimea yote. Na tunajua mimea ikikosa mwanga wa jua si inakufa. Karibu mwaka mzima maji yalikuwa yamejaa, na mvua ilipopiga siku 40 hakuna jua, mimea yote ilikufa, ikateketea, ikapotea kabisa. Na ndo maana Nuhu wakati anataka kutoka safinani akamtuma ndege mara ya kwanza, akaona hamna pa kutua. Alivyomtuma baadaye ndo akaja na jani kwamba sasa nchi imeanza kuchipua. Kwa hiyo walivyotoka kwenye safina baada ya gharika ni kwamba hawakuwa na chakula. Nimesemaje? Maana yake dunia nzima ilikuwa haina mmea ambao umekomaa, kwa sababu mimea yote iliteketezwa wakati wa gharika. Kwa hiyo walichokuwa nacho ni wanyama na akiba ndogo waliokuwa nayo safinani. Kwa hiyo katika Mwanzo 9 fungu la 3 ndipo Mungu anamwambia mwanadamu, sasa kwa sababu mimea hakuna, mimea imepungua, na hatujui kama baada ya gharika yalichipuka tena matunda yote au kuna matunda mengine yalipotea kabisa. Mungu ndiyo sasa akamruhusu mwanadamu kula nyama. Lakini kumbuka wakati wanaingia safinani alisema wanyama safi waingie 7, wasio safi wawili, kwa sababu hawa 7 Mungu alijua nitawapatia wanadamu wale kama nini? Kama chakula. Hapo ndipo nyama ikaingia kwenye diet ya mwanadamu. Lakini Mungu hakuishia hapo. Akaona wanadamu sasa wanakula kila aina ya mnyama, lakini Mungu akipima anaona sio kila mnyama anawafaa hawa watu. Kuna wanyama wengine hawa hawafai kumpatia mwanadamu kile kinachomfaa, kwa sababu tuliumbwa kwa udongo na vyote vinavyojenga mwili wetu vinatoka ardhini. Mungu akawaambia katika wanyama mtakao kula ni hawa. Akaweka wanyama safi na wasio safi. Kwa hiyo wanyama walio safi ndio tunaopaswa kula. Sasa wataalamu sasa leo twende sasa tugeuzie jicho letu katika upande wa sayansi. Wataalamu wamechora piramidi ya vyakula. Wamefanya tafiti wakasema hivi, mwanadamu diet yake inatakiwa iwe na nini? Hao ni wanasayansi ambao sijui kama waliisoma Biblia kabla ya kutengeneza huo mpango. Ukiangalia hapo chini ya piramidi zimejaa nafaka na vyakula hivyo vinavyotoa mbegu na mizizi. Vyakula vyote vinavyotoa mbegu, nafaka zimejaa hapo na mizizi, viazi, sijui viazi vitamu, viazi Ulaya, magimbi, miogo, vyakula vyote hivyo vinavyotoka ardhini. Kuna mchele hapo, kuna ufuta, kuna uwele, kuna mtama, kuna mahindi na yaona, sijui kama wewe umeyaona. Haya. Wataalamu wanatuambia katika milo yetu chakula tunachopaswa kula kwa wingi ni hicho. Alafu ukipanda juu kuna matunda na nini? Na mboga mboga tunaziona hapo. Unaweza usione kwa karibu sana ni tunda gani ni mboga gani, lakini yanaonekana. Kuna mananasi hapo, kuna maepo, kuna maembe, kuna ndizi naziona, kuna zabibu, kuna matunda mengi hapo yanaonekana, pamoja na mboga mboga. Kuna brokoli nimeiona hapo, ule sijui ni mchicha, sijui ni tembele, sijui, lakini yanaonekana hapo. Sasa mimi ninakurudisha kwamba sayansi imesema tule nafaka kwa wingi, alafu kinachofuata tule mboga mboga na matunda kwa wingi. Biblia wakati tunaumbwa, Mungu kitu cha kwanza kutamka tumeona pale alisema tule nafaka, alafu akatupatia na matunda. Baada ya dhambi tulivyofukuzwa bustanini, akatuongezea na mboga za majani. Sasa kati ya wanasayansi na Mungu nani mjanja zaidi? Nadhani jibu unalo, kwamba hata wanasayansi wanapofanya tafiti wanajikuta tu wanarudi pale ambapo Biblia imetupatia maelekezo. Sasa ukienda hapo juu ngazi ya tatu, hayo ni mazao ya wanyama. Maana yake hayo tunatakiwa kula kwa kiwango kidogo. Hapo kuna maziwa, kuna mayai, kuna cheese, kuna vitu vyote vinavyotokana na wanyama. Tunatakiwa tule kwa kiwango kidogo. Sio nyama hiyo. Hayo ni mazao yanayotokana na wanyama. Ukienda juu kanapungua zaidi. Sasa hapo ndo unakutana na nyama kwa aina zake. Unakutana na nyama kwa aina zake. Lakini pia na nyama imekaa hapo, samaki imekaa hapo, kuku amekaa hapo. Alafu ukienda juu hapo, hapo ni mafuta, chumvi na sukari. Hivyo ni vitu Biblia haikuandika, lakini kwa utafiti hivyo vinatakiwa kuwa na sehemu ndogo sana katika milo yetu. Sasa turudi hapo chini. Watu leo Wamegeuza hii piramidi. Na wanapogeuza hii piramidi tu, sio tu wanageuza piramidi, lakini wanapingana pia na utaratibu wa Mungu ambao ulitupendekezea nini tukipe kipaumbele katika chakula: nafaka, mboga mboga na matunda. Sasa wamegeuza kule kwenye sukari ndo kunakuwa juu, ndo unakuta leo watu wanapenda chocolate sana. Yaani ukimletea chocolate anaweza akala boksi zima. Ukimletea nini ile ina sukari? Mimi sema sivijuijui sana, inaitwaje? Keki. Kuna mtu hapa akiwa anasafiri, zile keki anaweza akachukua kama 4 5, anapiga zote, alafu juu yake anaongezea na soda. Kumbe wanajua sukari, sukari nyingi. Tunageuza hiyo piramidi. Ukija hapo chini anakwambia nichomee mishikaki au nitengenezee na kuku robo, au nipe ng'ombe, nipe mbuzi mzima, nipe mbuzi wa kuchoma. Watu tumegeuza. Mungu kasema wewe mwanadamu, tenki lako mimi kama Mungu niliyekuumba. Pendekezo la kwanza nafaka. Pendekezo la pili matunda, mboga mboga. Hayo ndiyo viwe chakula chako. Sasa watu wamefanya nini? Wamegeuza. Na ndiyo maana tunaona hatari nyingi sana duniani, kwa sababu hatufati maelekezo. Kwa hiyo wanasayansi bado wanakubaliana na Biblia kwa jinsi tunavyotakiwa kula. Sasa twende katika kipengele kingine ambacho kina utata. Sizuii kula nyama kwa sababu Mungu ameruhusu, lakini tumia kwa kiwango ambacho kimeshauriwa, kiwango kidogo kama tulivyoona kwenye piramidi hiyo ya chakula. Lakini sasa katika nyama, sio nyama zote. Hapo tena msikilize Mungu aliyekuumba, alitenga wanyama ambao unatakiwa kula na wanyama ambao hutakiwi kula. Mimi sitazungumzia sana katika Biblia kwa sababu iko wazi. Mimi nataka leo nikuoneshe ushahidi wa kisayansi, lakini pia tutapitia fungu katika Biblia ili uweze kuwa na uhakika. Mungu alipotupatia wanyama wa kula, alitenga wanyama safi na wasio safi katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11 na Kumbukumbu la Torati 14. Akasema wanyama safi wana sifa gani? Sifa ya kwanza, wawe wanacheua. Sifa ya pili, wawe wanakwato, yaani miguu yao iwe imegawanyika sehemu mbili. Lakini wanyama wasio safi hawacheui, hawana kwato. Hata kama ana kwato lakini hacheui, huyo hafai. Hata kama anacheua lakini hana kwato hafai. Lazima awe na sifa zote ngapi? Mbili. Sasa kumbuka, turudi kule nyuma kwamba tumeumbwa kwa udongo na Mungu alitufanya kuwa watawala, na ndio maana akatupatia akili kubwa itakayoweza kuwaongoza viumbe wengine. Na ndio maana alipowapa viumbe wengine majani, sisi akatupatia mimea ambayo ni complex, mimea ambayo ni mikubwa, mimea ambayo ina uwezo mkubwa wa kutafuta ardhini kile ambacho kinamfaa mwanadamu. Sasa ngoja nikwambie kwa nini Mungu alisema wanyama wanaocheua na wenye kwato. Hapo ndipo huwa tunabishana na watu. Hebu twende mbele kidogo, tuone sifa kisayansi za wanyama safi. Wanyama safi wanacheua. Kitaalamu wanaitwa ruminant animals. Sasa sikia nikupe siri. Mfumo wa umeng'enyaji wa chakula wa ruminant animals au wanyama wanaocheua una matumbo manne. Nani ana matumbo manne hapa? Kuna watu wamenyosha. Inabidi tuwafanyie uchunguzi wa kidaktari. Wana matumbo manne, yametajwa hapo majina yake, sio hoja yangu. Lakini kingine ni kama unavyoona hapo pichani ni kwamba mfumo wao wa umeng'enyaji ni mfumo ambao ni complex, yani ni mfumo ambao umeendelea zaidi, sio mfumo wa kawaida. Kwa nini? Wataalamu wanasema mfumo huu unawasaidia kuweza kumeng'enya vizuri majani na kupata virutubishi vyote ambavyo vinatakiwa, na miili yao inajengeka vizuri. Huyo ni ng'ombe tunamuona hapo. Tunatumia maziwa yake na wengine wanatumia nyama yake. Huyu Mungu amemruhusu, ni halali. Ana matumbo manne, maana yake anacheua. Anaweza kula majani akayachakata vizuri, na anaweza kutafuta ardhini na kuprocess vitu ambavyo utakapomtumia Mungu aliona huyu anaweza kukufaa. Sasa hebu tuangalie wanyama wasio safi, wa matumbo yao yakoje. Huyo hapo ni nguruwe. Umeona tumbo lake lilivyo? Huyu kwanza anakula kila kitu.
Na hata kama angekuwa anakula majani, hawezi kudigest, hawezi kumeng'enya kila kitu kwenye majani. Kwa hiyo maana yake hawezi kukupatia wewe kutoka ardhini kile kinachokufaa. Jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Haya tumekuja kuyajua baadaye kwa sayansi. Huo ndio mfumo wake, mfumo rahisi kabisa. Hauna complication. Huo ni kwa ajili ya kumfaa yeye. Lakini twende katika sifa ya pili, kwato. Wanyama hao wao wanacheua na wao wana kwato. Hebu angalia utofauti wa hizo kwato. Huyo wa upande huu mwingine, huyo ni farasi. Mguu wake haujakatika, haujagawanyika. Huyu pembeni ni mbuzi. Sasa nikupe siri, kwa nini kwato yake imegawanyika? Anapokuwa ardhini huwa hali tu majani, anaweza kula na vitu vingine. Hizo kwato zinamsaidia kuchambua vizuri, kutafuta kitu ambacho kinaweza kukufaa wewe. Haijawekwa tu hapo bure. Lakini farasi yeye kwato yake ni moja tu, imekaa hivyo kama ilivyo, japo anakula majani na anacheua, lakini bado kuna vitu hata kupatia. Mungu kwa kuona hivyo akatoa utaratibu huu. Si bure, una sababu pia za kisayansi, huenda hukuwa unazijua. Ndio maana nakujulisha leo ili uweze kufanya uchaguzi sahihi. Sasa watu wengi wamekuwa wakifanya maamuzi kwa sababu ya hisia zao, kwa sababu ya mazoea, lakini kwa sababu wengine wanapenda utamu. Sasa mimi nakuuliza, hivi kati ya Mungu na utamu, kipi kilicho bora zaidi? Tumesema Mungu. Yaani Mungu hata kama atakuelekeza kufanya jambo ambalo ni chungu, inabidi ulikubali. Sasa mimi sijawahi kumuonja huyu jamaa na sina mpango huo, lakini watu wao wanampa majina mengi ya sifa. Wengine wanamuita Bwana Meza, wengine wanamuita Kiti Moto, wengine wanamuita K-Fire, Wengine wanamuita Mdudu. Huwa anayasikia mtaani hayo majina. Kuna mtu mmoja nilikuwa nahojiana naye habari za Mungu, akasema yaani kama kwenda mbinguni lazima niache nguruwe, basi mimi siendi mbinguni. Yaani akaamua kusacrifice mbingu kwa ajili ya nguruwe. Sasa ngoja nikwambie, nguruwe anakwato lakini hacheui. Anakula kila kitu. Huyu hawezi kukupatia kile ambacho kinakufaa. Wewe umeumbwa kwa udongo, vyakula vyako vinatoka kwenye udongo, na Mungu amechagua wanyama wanaoweza kuchukua kinachokufaa wewe, kama alivyotupatia mimea ambayo ni complex na sio majani kama wanyama, ili akili zetu ziweze kudumu kuwa na muunganiko na yeye na kufanya mambo ya msingi. Nguruwe ana ugonjwa unaoitwa neurocysticercosis. Kwa sababu ana wadudu wanaoitwa Taenia solium, ambao vimelea hivi vinapoingia katika mwili wa binadamu vinasababisha ugonjwa kwa binadamu unaitwa neurocysticercosis. Yaani ukisikia mtu mzima akapata kifafa huko utotoni hakuwa nacho, fikiria swali la kwanza kumuuliza kama daktari, tunamuuliza anakula nguruwe? Nguruwe anabeba ugonjwa huu. Na zaidi ya hii ni kwamba ugonjwa huu, wadudu hao wanaathiri mfumo wa fahamu na kuleta matokeo hayo tunayo ambayo nimeelezea. Huo ni ugonjwa ambao unaweza ukaupata katika nguruwe. Kwa hiyo nguruwe si salama, hasi kwa ajili ya afya yako. Unaweza ukafurahia utamu lakini unamkosea Mungu, lakini vile vile unaathiri afya yako. Lakini tuende mbele zaidi. Virusi vya corona. Leo dunia inalia kwa sababu ya virusi vya corona. Sikia nikwambie, utafiti wa chuo kikuu cha Edinburgh cha Uingereza kilitoa ushahidi juu ya chanzo cha virusi vya corona ambacho ni jamii ya wanyama wa popo na pangolin, kama unayemuona hapo pichani. Huyo ni pangolin. Pangolin, hiyo picha inaonyesha kama yuko sokoni, yuko kwenye matenga fulani hivi ya plastiki. Tunajua mlipuko huu ulianzia kwenye soko la wanyama linalouza wanyama na nyama nyama nyingi huko China, na hapo ndipo mlipuko ulipoanzia. Wamefanya utafiti wakaangalia virusi vilivyo kwa binadamu vinavyoathiri binadamu, lakini vile vile virusi vinavyowaathiri ambavyo viko ndani ya hao wanyama japo havileti madhara, virusi vya corona vinafanana kabisa na kutoa uthibitisho kwamba corona ilianzia huku. Kwa nini? Tunaelewa tabia za wenzetu wa China, wanakula kila kitu hadi nyoka. Tunawasifia, mbona wa China wanakula nyoka? Mungu hakusema ule nyoka. Na wenda wa China wako gizani, wanahitaji nuru ya Mungu ili watoke huko. Lakini leo tunalia na corona, lakini ni kwa sababu ya kukosa kiasi na wanadamu kuamua kuvuka mipaka na kwenda kutumia vitu ambavyo Mungu hakuviruhusu. Sasa Biblia inatuambiaje? Isaya 65.
Ukisoma fungu la kwanza mpaka la sita kuna maelezo pale, lakini nimechukua machache ili uweze kuelewa kwa haraka kwamba watu ambao hufuata fikra zao wenyewe hula nyama ya nguruwe na mchuzi wa wanyama haramu. Watu hao wananikasirisha mno, hasira yangu ni kama moto usiozimika. Huyo ni Mungu amesema, lakini bado mtu atatafuta mafungu mengine kutetea hoja yake ya ulaji wa vitu najisi akiwemo nguruwe. Lakini Mungu kasema anayekula nguruwe hata mchuzi wake ananichukiza, hivyo ni vitu haramu, na hakuviruhusu mahali popote pale. Watu wanatumia mafungu kwamba kiingiacho ni najisi lakini si kitokacho. Soma vizuri ile aya pale katika kitabu cha Luka. Yesu hakuwa anazungumzia hoja ya mnyama safi na asiye safi, kwa sababu kwa Wayahudi chakula ni kile kilichohalalishwa, kilichokuwa safi, na swala hapa lilikuwa ni swala, ni hoja ya kula bila kunawa. Ndio maana Yesu akawaambia kinachoingia si najisi wala si kinachoingia si najisi bali kinachotoka. Maana hoja ilikuwa ni kubishana, wanafunzi wananawa mikono hapa, Wayahudi Mafarisayo wanataka kunawa mpaka kwenye kiwiko, lakini haikuwa hoja ya chakula. Twende kwa mtume wa Yesu Petro, alipoletewa njozi ya shuka lililojaa wanyama wote, akaambiwa chinja ule. Akasema mimi sijawahi kula kitu chochote kilicho najisi tangu kuzaliwa. Sasa nikwambie, kama Yesu angekuwa anaruhusu, si Petro pale angejibu hata hivyo Yesu alituambia kweli tunaweza kula vyote. Maana yake ni kwamba Yesu hakuhalalisha, na ndiyo maana Petro hata baada ya kuondoka kwa Yesu katika kitabu cha Matendo, alipoletewa ile njozi hakula, hakuchinja kula, na baada ya ile njozi hakuambiwa sasa akale, lakini ujumbe ule ulikuja kwa lugha ya picha ili kumwandaa yeye kwenda kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu wa mataifa ambao zamani hawakuwa wanaingiliana na Wayahudi. Kwa hiyo mimi nikueleze, kama bado unapingana na Mungu katika hayo, unajiweka katika hatari. Sasa pamoja na kwamba tumeruhusiwa kula nyama, kuna utaratibu. Mungu anasema, utasoma hapo Biblia imeandika msile damu, lakini ukiendelea mbele, hiyo ni katika Kumbukumbu la Torati. Ukiendelea mbele anasema pia mnyama aliyekufa peke yake usimle. Mungu ana sababu zake. Na niwaeleze, ninawapongeza sana ndugu zangu Waislamu, wanapenda kuchinja. Unajua unapochinja mnyama unaruhusu moyo ule wakati unapiga anagombania uhai, unaruhusu damu itoke kwenye mishipa yake mikubwa ya damu. Kwa nini? Kwa sababu unapokula mnyama na damu yake unaleta shida kubwa sana kwenye mwili wako. Chanzo kikubwa cha allergy na milipuko ya magonjwa mingi tunayoisikia leo ni kwa sababu ya mchanganyiko na mwingiliano wa damu za wanyama kuingia katika mwili wako. Iwapo tu damu ya mwanadamu, si kila damu ya mtu inaweza kukufaa wewe mpaka upimwe grupu. Vipi damu za wanyama? Ndiyo maana Mungu kasema pia usile nyama na damu, maana uhai huu katika damu. Lakini pia mnyama aliyekufa peke yake kibudu usile, kwa sababu hakuchinjwa. Maana yake anapojifia pale, ile damu inabaki kwenye mishipa yake na unakuwa unajiweka katika hatari. Lakini zaidi ya hapo alisema msile mafuta. Ukisoma katika kitabu cha Walawi 7, msile mafuta, mnaweza mkayatumia kwa matumizi mengine, lakini msile. Sikia nikwambie, Mungu ana hekima. Leo wanasayansi wamekuja kufanya utafiti na kuelewa kwamba damu hubeba magonjwa na ndicho chanzo kikubwa cha magonjwa ya milipuko. Ndiyo maana hata wewe ukiumwa tunapima damu yako. Lakini pia nyamafu huwa na damu iliyoganda katika mishipa mikuu, na wadudu hujizalia kwa haraka sana katika damu hiyo ambayo imetulia. Kwa hiyo unakuwa katika hatari. Lakini mafuta huathiri mzunguko wa damu, yanaenda kuziba mishipa yako ya damu na kukupelekea wewe kupata uwezekano mkubwa wa magonjwa ya kudumu kama shinikizo kubwa la damu, lakini pia na kiharusi. Tafiti nyingi zinaonesha hapo, tafiti za leo hatutasoma, lakini zinaonesha swala la mafuta na swala la damu zina athari kubwa katika maisha yako. Fats au mafuta hayo ya wanyama yanasababisha kisukari, yanasababisha unene uliopitiliza, yanasababisha kansa, lakini hata shambulio la moyo. Lakini vile vile damu inabeba vidudu vinavyosababisha magonjwa, inasababisha vitu vinavyoleta allergy, na tafiti zinaendelea kufanywa, wanagundua hayo. Kwa hiyo Mungu alishasema, sayansi imefuata tu leo. Sasa ukishamsikiliza Mungu, panga utaratibu nyumbani mwako. Kwanza ili uweze kutimiza yote kuhusiana na mlo bora, Iwepo menyu ya kila siku nyumbani ambayo inakuwa na mbadilishano wa vyakula, lakini vile tu vyenye kufaa. Lakini vile vile ili uweze kufanikiwa, tenga bajeti ya fedha. Usijisikie tu kununua kwa kile kinachopatikana. Tenga bajeti ya fedha kwa ajili ya chakula. Lakini pia weka ratiba ya kwenda sokoni ili uwe na muda mzuri wa kuchagua vyakula vinavyofaa kwa ajili ya familia. Lakini kingine, ujue upatikanaji wa chakula katika eneo lako. Lakini kingine, uandaaji wa chakula. Weka kanuni juu ya uandaaji wa chakula ili uweze kuhifadhi vile virutubisho. Usipike sana kwa joto kwa muda mrefu, wala usikaange sana vyakula hivyo vizuri ambavyo Mungu ametupatia. Lakini kingine, watu wengi wanasema sijui tumia kitu fulani kinapatikana mahali fulani. Mimi nikueleze, Mungu amebalance nature. Hauhitaji kutoka Njombe ili ukatafute chakula bora Mbeya, au haihitaji wewe utoke Mwanza ukatafute chakula bora Shinyanga, au utoke Tabora uende Dodoma. Kila mahali Mungu amebalance ili kutupatia mahitaji sahihi. Sasa tunapomalizia fungu letu la mwisho katika Biblia linatuonesha umuhimu wa kutii ili tuweze kudumisha afya zetu. Kumbukumbu la Torati 7:12 hadi 15 anasema, mkiyasikiliza maagizo haya na kuyashika hata kuyatenda, Mwenyezi Mungu atawaondoleeni magonjwa yote na hamtapatwa na magonjwa yoyote ya kutisha kama yaliyowapata huko Misri. Mungu wetu atubariki na kutuwezesha kusikia sauti yake ili tuweze kuwa na afya, ili tuweze kuwa na raha katika maisha haya, lakini vile vile tuweze kuwa na tumaini kwa sababu ya kumtii kwetu tunaweza kupata nafasi katika uzima wake wa milele na kuishi pasipo kufa. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Basi Mungu atusaidie kuanzia leo tusile kile kitu ambacho tunapenda kula, bali tule kile kitu kinachofaa kwa ajili ya afya zetu. Na tufumbe macho tupate kuomba tunapohitimisha. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru maana umejidhihirisha leo. Umenena na watu wako katika kona nne za uso wa dunia, katika nchi yetu ya Tanzania. Na ninaamini yuko mtu mmoja ambaye maisha yake yatabadilika na ataisikia sauti yako juu ya ni nini ale na ni nini ni bora zaidi kwa ajili ya mwanadamu na afya yake kama chakula. Mungu wa mbinguni, tunapopanga kukutana kesho kwa kipindi kingine, tunaomba uende nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Na mtazamaji, ni Dr. Daniel huyo anahitimisha kipindi namna hivyo, na ndivyo ambavyo anatupa sisi pia nafasi ya kwenda kuhitimisha matangazo haya. Wale wenzangu na mimi na wale ndugu zake na Anze hapa wanaopendelea kula wali, bila shaka mmejifunza kitu siku ya leo. Na mimi nawashauri kwamba usipendelee kula kile chakula ambacho unavutiwa nacho tu peke yake, bali kuna utaratibu maalum ambao unatakiwa kuufuata ili afya yako iweze kuwa imara.
Amina.
Tunaelekea kuhitimisha Anze, sivyo?
Ndiyo hivyo.
Naam.
Katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram unaweza kupata mahubiri haya pamoja na namba 0728555097.
Irudie tena namba.
0628555097.
Namba hiyo mtazamaji ya simu unaweza ukachangia ujumbe wako hapo na sisi tutaupitia hapa. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Nikukumbushe, kama umekosa kuyatazama sasa hivi kupitia Star TV Tanzania, basi nenda YouTube, andika Star TV Tanzania, lakini bila kusahau pia Gilgal Mission TV utayapata huko na ukaendelea kuyafuatilia. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Tunafikia tamati kwa siku ya leo.
Anzenge Chikwanda.
Asante na tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto